Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, ninawakaribisha kwenye kipindi hiki maalum cha ukombozi wa familia. Mahali popote ulipo, tafadhali unaweza ukawakaribisha na watu wengine waweze kusikiliza kipindi hiki cha ukombozi wa familia. Lakini pia wale ambao mnatupata kwenye YouTube channel yetu ya ukombozi wa familia, unaweza ukashare. Naomba ushare na marafiki zako, lakini pia uweze kucomment pale, share na marafiki zako mbalimbali, watumie kadiri ambavyo Mungu atakupa neema. Tuma kwenye magrupu ya familia ili kila mmoja aweze kupokea baraka hizi. Nataka niombe na wewe kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Mungu kwako. Baba, asante kwa ajili ya nafasi na kibali ambacho umetupa, na asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye anatusikiliza sasa, na asante kwa ajili ya yule anayetutazama. Naomba neema na kibali chako juu ya kila mmoja ambaye anatusikiliza katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Mpe kila mmoja neema ya kuelewa neno lako, neema ya kuelewa mafundisho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Mtu wa Mungu, nakuletea dakika 20 za mafundisho ya neno la Mungu. Sehemu ya kwanza nitakufundisha neno la Mungu kwa ufupi, lakini sehemu ya pili tutaomba pamoja, tutaomba kwa pamoja. Na kile ambacho ninatamani tuzungumze kwenye siku yetu ya leo ni kwa habari ya kukataa roho ya umaskini. Kukataa roho ya umaskini, kukataa roho ya kutumikishwa, kukataa roho ya kuonewa, kukataa roho ya utumwa. Tumekuwa na wiki mbili ama tatu za maombi maalum kabisa pale kwenye hema la ukombozi wa familia kwa wale ambao wako Dar es Salaam. Tumekuwa na maombi maalum ya kukataa roho ya umaskini. Umaskini ni roho ambayo inafanya kazi, ni roho ambayo inafanya kazi. Kufanikiwa ni roho, kutajirika ni kitu ambacho kinaanzia rohoni. Mafanikio au kutokufanikiwa, kufanikiwa au kutokufanikiwa, umasikini au utajiri ni vitu ambavyo vinaanzia rohoni. Unapoona mtu amefanikiwa mwilini, alianzia kwanza rohoni. Lazima kuwe na kitu cha kiroho ambacho kinafanyika, ambacho kinaweza kuleta mafanikio kwenye ulimwengu wa mwili. Na hii ni kwa sababu ulimwengu wa mwili unaendeshwa na ulimwengu wa roho. Mambo mengi tunayoyaona kwenye ulimwengu huu wa mwili yanaanzia kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana watu wengi ambao mnanitazama utakubali kwamba wako watu ambao wanaota vitu vinatokea. Unaota kitu baada ya muda kinatokea. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho mara nyingi umetangulia ulimwengu wa mwili, na kwa hiyo vitu vingi kabla ya kutokea mwilini lazima kwanza vianze kutokea rohoni. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa kwa jinsi ya mwili, weka msingi fulani rohoni kwanza. Watu wengi sana wanatamani wangefanikiwa kwa jinsi ya mwilini, wanatamani wangekuwa na mafanikio, wangekuwa matajiri. Kila mtu ukimuuliza kama una ndoto za kufanikiwa, atasema ndio, nataka nifanikiwe, nataka nitajirike, nataka niwe miongoni mwa watu waliofanikiwa na kutajirika sana. Lakini ni nini ambacho umefanya kwenye ulimwengu wa roho ambacho kinaweza kukugarantia ama kukusaidia wewe kufika viwango vya mafanikio ambavyo unataka kufika? Tumekuwa na maombi haya ya kukataa roho ya umaskini kwenye maisha yetu, lakini pia kwenye familia zetu. Tumekuwa tunasimama kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6. Ukisoma ile sura ya 6 nzima utaona jinsi ambavyo wana wa Israeli walikutana na changamoto ya mkono wa Wamidiani, waliteswa na Wamidiani, na kila walichokuwa wanakipata kwenye maisha yao, wakilima ngano, Wamidiani wanakuja wanachukua zile ngano na wanaziharibu. Na Mungu akamtokea Gideoni akimwambia ya kwamba aende kuwaokoa Israeli na mkono wa Midiani, na Gideoni alilalamika akisema ya kwamba hawezi kwenda kwa sababu yeye ni masikini. Yeye pamoja na jamaa zake pamoja na ndugu zake ni masikini. Maana yake anataka kusema kwamba familia yake ni masikini, yeye mwenyewe ni masikini pamoja na familia yake. Nataka kuzungumza na mtu ambaye yuko kwenye position ya Gideoni, watu ambao tuko kwenye ile position ya Gideoni, ambao ukijitazama sio tu kwamba wewe ni masikini, lakini unaona na familia yako ni masikini. Sio kwamba wewe ni mhitaji, lakini unaona na familia yako ni wahitaji. Sio tu kwamba wewe ni mtu ambaye umekuwa na changamoto kwenye uchumi, lakini unaona na wenzako ndani ya familia wana changamoto za kiuchumi. Tunapokataa juu ya roho ya umaskini na roho ya utumwa na roho ya kutumikishwa kwenye familia zetu, nataka niseme mambo manne ambayo mambo haya ni dalili zitakazokusaidia kuona ya kwamba kuna roho ya umaskini, kuna kifungo cha umaskini, kuna laana ya umaskini, kuna roho ya kutumikishwa, kuna roho ya kuonewa ambayo iko kwenye familia yako. Haya mambo manne ninayokutajia ni mambo ya kiroho ambayo ukiyatazama, dalili hizi ukiziona kwenye familia yako utagundua kwamba okay, Hii familia yangu kuna roho ya umaskini iko hapa ambayo inatawala, ambayo inafunika hii familia yangu. Jambo la kwanza, ikiwa wanafamilia wote wana vita ya kiuchumi, yani kila familia ambayo ina roho ya umaskini, familia nzima wanakuwa na vita kwenye uchumi, familia nzima wanakuwa na changamoto za kiuchumi, familia nzima ina changamoto. Sio wewe peke yako, sio wewe peke yako. Tunafahamu kwamba kila familia ina mtu fulani ambaye ana angalau nafuu kidogo kwenye uchumi wake, lakini nataka nikwambie, mtu ambaye familia yake ina roho ya umaskini, familia nzima inakuwa na vita ya umasikini, inakuwa na vita kwenye eneo la uchumi. Familia hii hakuna mtu ambaye anakuwa na nafuu kwenye uchumi wake. Kila mtu anakuwa na vita fulani, kila mtu anakuwa na changamoto fulani. Hakuna mtu anayefanikiwa kwa viwango vikubwa. Wanafanya biashara ndio, lakini hakuna mtu ambaye anafika viwango vikubwa vya biashara. Hakuna mtu anafika viwango vikubwa. Unapoona familia yako hakuna mtu ambaye anafanikiwa kwa viwango vikubwa kwenye biashara, kwenye kazi, wewe ujue kwamba kwenye hiyo familia yako kuna roho ya umaskini. Lakini pia unakuta kwamba sio vita tu kwenye uchumi, unakuta kwamba hakuna mwenye nafuu, hakuna ambaye ana nafuu. Lugha ya mtaani wanasema hakuna wa kumcheka mwenzake. Maana yake ni kwamba kila mmoja kwenye familia ana changamoto. Yaani kila mmoja, hakuna ambaye ana viwango vikubwa vya mafanikio. Kila mmoja ana changamoto fulani. Pakitokea tatizo la milioni 1 au 500,000 kwenye familia, watu wanatafutana. Hakuna namna ambavyo hiyo pesa inaweza ikapatikana kirahisi. Unakuta familia nzima hakuna mtu mwenye maisha mazuri, hakuna mtu mwenye kazi ya maana, hakuna mtu mwenye nyumba ya maana, hakuna mtu mwenye gari ya maana, hakuna mtu anaishi maisha yanayoeleweka. Unakuta familia nzima hakuna mtu mwenye uhakika na kesho, wote wana mashaka, hakuna mtu ambaye ana uhakika na siku ya kesho. Lakini unakuta kwamba hata huyo mtu ambaye anaonekana kwenye familia kwamba yeye ndio mwenye nafuu, yeye ndio mwenye afadhali, ukweli ni kwamba na yeye hali yake sio nzuri. Sababu unakuta wewe unaweza kutoa 200,000, 300,000, lakini unajua jinsi ambavyo hiyo 200,000 ama 300,000 unaweza kutoa kwa ajili ya kusaidia familia yako, unajua jinsi ambavyo na wewe unaipata kwa wakati mgumu sana. Kwa hiyo unapoona hiyo dalili ya kwamba kila mmoja ndani ya familia ana struggle, anapambana, kila mmoja kwenye familia kuna mapambano kwenye uchumi wake, hakuna aliyefika viwango vikubwa, hakuna mwenye uhakika na kesho, hakuna ambaye anaweza akafanya jambo kubwa ndani ya familia, wewe ujue kwamba hiyo familia ina roho ya umaskini na unahitaji kutoka, unahitaji kumwomba Mungu akutoe hapo, ukatae hiyo laana ya umaskini, ukatae hiyo roho ya umaskini. Lazima uombe. Unapoona hivyo ujue ya kwamba tunapaswa kuomba na kukataa kabisa kila aina ya roho ya umasikini. Lakini nataka niseme pia, unakuta adui kwenye familia nyingi anafunga milango ya fedha zisipatikane kihalali. Kwa unakuta familia nyingi hawawezi kupata fedha kihalali. Wale wanaofanikiwa kwenye familia unakuta ni watu ambao pesa zao haziko kwenye njia zilizo halali. Kwa nini? Kwa sababu adui anajua kwamba akiweka milango halali ya fedha kupatikana, mtafanikiwa na kustawi. Kwa hiyo unakuta hata mtu aliyefanikiwa kwenye familia, upatikanaji wake wa fedha hapati fedha kwa njia iliyo halali. Kwa hiyo dalili hiyo ni ya kwanza, ili kuweza kujua kwamba kwenye familia yako kuna roho ya umaskini, ili kujua kwamba tunapaswa kukataa laana na vifungo na roho za umaskini. Hiyo dalili ya kwanza itakuwa iko kwenye familia yako. Lakini dalili ya pili ni nini? Kukosa nguvu ya kumiliki na kutawala. Ikiwa kwenye maisha yako unakosa nguvu, unakosa neema, huna uwezo, utajiri au kufanikiwa kunaambatana na neema ya kumiliki na kutawala. Kama Mungu aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba nitawapa nchi hii. Wakati wakiwa kule Misri walikuwa wanatumikishwa, hawana kitu ambacho wanamiliki cha kwao. Wanaishi kwenye nchi ya watu, wanakula vyakula vya watu, wanakaa kwenye nyumba za Farao, hakuna kitu chao ambacho wanamiliki. Kama ni usafiri, wanatumia usafiri wa Farao, hakuna cha kwao. Mungu alipowatoa Misri, alipokuwa anawapeleka Kanaani, manake wanatoka kwenye utumwa, wanatoka kwenye umaskini, wanatoka kwenye kutumikishwa, wanaenda kwenye maisha yao. Ahadi ya Mungu ilikuwa ni kwamba nitawapa nchi ya maziwa na asali, manake mtakuwa na cha kwenu, mtakuwa na kitu ambacho kinaitwa kwa jina lenu. Hii nchi itakuwa ni ya kwenu, hii itakuwa ni ya kwenu. Sasa ukiona kwenye maisha yako hakuna neema ya kumiliki, umasikini unapokuja kwenye maisha yako, adui anaondoa ile neema ya kumiliki na kutawala. Kwa hiyo mtu ambaye ana roho ya umaskini ni vigumu sana kumiliki. Utamiliki kiwanja kwa shida, utamiliki Nyumba kwa tabu, unamiliki gari kwa tabu, huwezi kumiliki. Utajikuta kumiliki chochote ambacho kinaitwa kwa jina lako ni kazi kubwa sana. Niliwahi kuwauliza watu mahali, kila mmoja nikamwambia, hebu andika vitu ambavyo unavimiliki kwa jina lako, vitu ambavyo wewe unavimiliki. Unakuta laana ya umasikini, roho ya umasikini inaondoa uwezo wa kumiliki. Kumiliki pesa kwako ni kazi, kumiliki kiwanja ni shida, kumiliki biashara ni shida. Biashara tu ndogo ya kawaida inayoitwa kwa jina lako, kuimiliki ni kazi kubwa sana. Ukishaona ya kwamba kuna changamoto kubwa kwenye neema ya kumiliki, huwezi kumiliki gari, huwezi kumiliki nyumba, huwezi kumiliki kiwanja, huwezi kumiliki biashara, huwezi kumiliki vitu ambavyo, huwezi kumiliki hata simu inayoitwa ni ya kwako, huwezi hata kumiliki simu. Unajua hiyo ni vita na huo ni umaskini ambao uko kwenye maisha yako na familia yako. Kataa hiyo roho ya umaskini. Omba Mungu akupe neema ya kumiliki. Neema ya kumiliki inapoachiliwa kwenye maisha yako ni neema ya utajiri, ni neema ya kufanikiwa imeachiliwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo dalili ya pili ya mtu ambaye kuna roho ya umaskini kwenye maisha yake na familia yake, wewe na familia yako kuna neema ya kumiliki na kutawala inaondolewa kwenye maisha yako. Mungu akupe neema ya kumiliki na Mungu akupe neema ya kutawala katika jina la Yesu Kristo. Lakini jambo la tatu, dalili ya tatu ambayo inaonyesha ama inaashiria roho ya umaskini kwenye maisha yako na familia yako ni pale ambapo kunakuwa na nguvu ya kukunyang'anya kila kitu ulicho nacho. Hii ni muhimu sana, mtu wa Mungu, naomba unisikilize. Kuna nguvu ya kunyang'anya. Unaweza kukuta hapo ulipo una kila kitu, una biashara, una magari, una nyumba, una kila kitu kizuri. Lakini unajuaje kwamba roho ya umaskini inakufuatilia? Unajuaje kwamba roho ya kufilisika inakufuatilia? Kuna nguvu fulani inakuja, inataka kukunyang'anya kila kitu ulicho nacho. Hiyo nguvu ni ya ajabu kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Ghafla vitu vyako, kama ni biashara utaanza kuona inakufa. Ghafla utashangaa kama ni magari yanaanza kuharibika. Ghafla utaona kama ni kazi, unaona kazi yako inakuwa mbaya, inaharibika, unaanza labda unafukuzwa kazi au unaachishwa kazini. Ghafla utaanza kuona tu kuna vitu vinatokea. Kama ni viwanja ulinunua, watu watasema hiki kiwanja ni cha kwangu, hichi kiwanja ni feki, mara unadhulumiwa. Yani kunatokea vitu vya ajabu vya kukunyang'anya. Magari yataharibika, biashara zitaharibika, mara utadhulumiwa, mara unatapeliwa. Ukishaona hiyo, ujue roho ya umasikini inakufuatilia, ujue roho ya kufilisika inakufuatilia. Pale ambapo unaona ya kwamba vitu vyako vinanyang'anywa, pale ambapo unaona kuna mavitu ambayo yanakuja kunyang'anya zile baraka Mungu alizikupa, magonjwa yanakuja kunyang'anya hizo baraka. Unashangaa ghafla unaumwa na ugonjwa huo, unahitaji fedha nyingi, unaanza kuuza vitu vyako ili uweze kujitibu. Ghafla unashangaa umepata ajali. Hiyo ajali sasa huwezi tena kwenda barabarani, vitu vyako vinaharibika. Ghafla unashangaa kuna madeni makubwa yametokea na vitu vyako vinatakiwa kuuzwa. Ukiona hiyo, ujue kwamba kuna dalili ya umaskini ambayo inafuatilia maisha yako. Mimi ninakuombea hiyo roho yoyote ya kukunyang'anya isifanikiwe. Hautanyang'anywa mali zako, hautanyang'anywa chochote Mungu alichokupa. Adui hata kunyang'anya katika jina la Yesu. Wakati kama huu ambapo unaona kama kuna roho inakunyang'anya baraka zako, kama kuna roho inakunyang'anya vitu vyako, na wapo wakati mwingine wale watu wanaota ndoto, unalala unaota ndoto umeibiwa, unaota ndoto unaibiwa vitu, unaota ndoto unanyang'anywa vitu, unaota ndoto umepoteza. Ukiota hizo ndoto ujue ya kwamba kuna nguvu kwenye ulimwengu wa roho kutoka kwa adui, kutoka kwa shetani, inataka kunyang'anya baraka zako, inataka kunyang'anya mafanikio yako, inataka kukunyang'anya. Kwa hiyo nimeeleza hiyo ni dalili ya tatu ya mtu ambaye kuna roho ya umaskini, kuna roho ya umaskini ambayo inafuatilia maisha yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe ambao unanisikiliza, wewe ambao unanisikiliza kwenye radio sasa, pengine unanitazama pia kwenye YouTube channel yetu, ninakuomba wiki hii kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia tuna kongamano kubwa la kuendelea kukataa roho ya umaskini, roho ya utumwa, roho ya kutumikishwa kwenye maisha yetu. Tuna kongamano hilo, tunaomba siku tatu za maombi ya mfungo kwa ajili ya kukataa roho ya umasikini, kukataa roho ya umaskini kwenye maisha yetu, lakini pia kwenye familia zetu. Na kongamano hili linafanyika Dar es Salaam, Sinza kwa Remmy. Unakuja mpaka pale Sinza kwa Remmy, ukishuka kituo cha Sinza kwa Remmy utaona Azania Hoteli, fuata ile barabara ya Azania Hoteli na mbele yako utaona hema la maombi ya ukombozi wa familia. Fuata barabara ya Azania Hoteli na utaona hema la maombi ya ukombozi wa familia. Na ni kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 10 jioni, saa 10 za jioni, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Namkaribisha kila mmoja. Na wewe ambao unanisikiliza, tafadhali ungependa tuombe pamoja na ungetamani tuombee familia yako, utaki roho ya umaskini, Mungu akupe neema ya kumiliki na kutawala. Niandikie hapo kwenye comment au nitumie message kwenye namba ambayo ninakutajia sasa, ambayo ni 0718 0718 51 1417, 0718 51 1417. Na unapoona roho hii ya kunyang'anya vitu vyako, lazima ujifunze kama kuna chochote ambacho Mungu amekupa, baraka yoyote ambayo Mungu amekupa kwenye maisha yako, Mungu amekupa nyumba, Mungu amekupa biashara, Mungu amekupa gari, jifunze kuomba maombi ya ulinzi kwa ajili ya mali, kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya vitu ambavyo Mungu amekupa. Kuwa na muda wa kuomba na kuachilia ulinzi kwa ajili ya hivyo vitu, kwa sababu adui angetamani kunyang'anya kila kitu ulichonacho. Maandiko yanasema shika sana ulichonacho, asije akaja mtu akakitwaa na akakichukua. Kwa hiyo Mungu akikupa kitu ujue ya kwamba adui naye anakuja kutafuta namna ya kukinyang'anya. Ndio maana kuna watu unanitazama hapa na ulikuwa una baraka, una vitu vingi Mungu amekupa, lakini ghafla adui amesha kunyang'anya kila kitu, na ninakuombea Mungu akurudishie chochote adui alichokiiba kwenye maisha yako, ninakirejesha kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Dalili ya nne, ikiwa kuna roho ya umaskini kwenye maisha yako, dalili ya nne ni kwamba adui ataua kila kitu unachokifanya. Ukijaribu kufanya jambo lolote, adui analiua. Adui ataua kila unachofanya kwa mikono yako. Adui atahakikisha ya kwamba anakimaliza, anakiua. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza mstari wa 10, Biblia inazungumza kwamba shetani wakati anaongea na Mungu alimwambia Mungu, wewe umemzingira Ayubu pande zote, umezingira kazi zake, umebariki kazi za mikono yake. Kama kazi za mikono ya mtu zinaweza kubarikiwa, basi zinaweza kulaaniwa. Na ndio maana Mungu ametupa neema. Wiki hii tuna maombi maalum ya kubariki kazi za mikono yako, kutakasa mikono yako na kubariki kazi za mikono yako. Sikiliza, adui ataua, roho ya umaskini inaua kila kitu ambacho utakifanya kwa mikono yako. Nataka nikuulize swali, vitu vingapi umejaribu kuvifanya kwenye maisha yako na vimekufa? Biashara ngapi ambazo umejaribu kuzianzisha na zimekufa? Kazi ngapi umefanya na hizo kazi zimekufa? Vitu vingapi ambavyo unagusa kwa mikono yako na zinakufa? Pesa ngapi zinapita kwenye mikono yako na ghafla hizo fedha zinapotea bila sababu, zinapotea from nowhere? Kwa nini adui anaua kila kitu ambacho kinapita mikononi mwako? Kwa sababu adui anajua kama hataua, kama kila kitu kinachopita kwenye mikono yako kitafanikiwa, kama utafanikiwa, hiyo biashara hataiua, hiyo biashara hataiondoa. Adui anajua kwamba utafanikiwa. Kufanikiwa kwa mtu kunaanzia pale kila unachofanya kinapofanikiwa na kila unachofanya kinapostawi. Kwa hiyo unajikuta nini? Kama roho ya umaskini inafanya kazi kwenye maisha yako, unajikuta wapi? Unajikuta kwamba kila unachogusa kwa mikono yako kinakufa, kila unachogusa kwa mikono yako hakistawi, kila unachogusa kwa mikono yako hakuna kuongezeka, pesa haziongezeki, biashara haziongezeki. Chochote ambacho unaweka mikono yako badala ya kuongezeka kinakufa. Pesa inapopita mikono yako mikononi mwako, badala iongezeke, hiyo pesa inapotea, hiyo pesa inakufa. Unapoona hizo utaona ni mambo tu ya kawaida, lakini ni ishara kubwa kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba kuna roho ya umasikini inakufuatilia kwenye maisha yako. Nataka nikuambie mtu wa Mungu ya kwamba unatakiwa kufanya maombi ya kukataa kila roho yoyote ya umasikini kwenye maisha yako, kukataa kila roho ya umaskini, kutakasa mikono yako, kukataa kila roho ya kuzaa mapooza na kubariki kwa kazi za mikono yako. Tunataka kazi za mikono yako zibarikiwe. Kazi za mikono yako zinapobarikiwa, kila unachofanya kitafanikiwa, kila unachofanya kitastawi. Lakini kama unaona kila unachokifanya kinakufa, kinapotea, kinaharibika, hakuna kufanikiwa, nataka nikwambie mtu wa Mungu, usikose kwenye maombi ya wiki hii, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, pale kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia Sinza kwa Remi. Unakuja mpaka Sinza kwa Remi, utaona Azania Hoteli, nafuata ile barabara ya Azania na utaona hema la maombi liko mbele yako. Lakini kwa wale ambao mnanisikiliza na mko mbali na mngetamani tuombe pamoja nanyi, tutawaweka kwenye box letu la maombi pale hemani. Nitumie ujumbe kwenye message, nitumie ujumbe kwenye message ya kwamba ninatakasa mikono yangu au ninabariki kazi za mikono yangu. Andika tu ya kwamba ninabariki kazi za mikono yangu. Unitumie kwenye namba hii ambayo ninakutajia sasa hivi, ama uandike hapo kwenye comment ambao unatutazama ambao ni 0718 0718 51 14 17, 0718511417. Andika tu kwamba ninatakasa mikono yangu, natakasa kazi ya mikono yangu, nabariki kazi ya mikono yangu, natakasa kazi ya mikono yangu. Nini nataka tuombe? Nataka nikuombee maombi maalum kabisa hapa, maombi ya kutakasa mikono yako kwa jina la Yesu. Lazima tufanye maombi ya kutakasa mikono yetu, lakini tukatae kila aina ya roho ya umaskini kwenye maisha yetu na watoto wetu na familia zetu. Tukatae kuzaa mapooza, kwamba kila unachofanya hautazaa mapooza. Chochote utakachofanya kwa mikono yako hakuna mapooza yatakayozaliwa. Roho za madeni, roho za hasara, kila roho zozote za uharibifu ziachilie maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Nataka kwa pamoja kabisa uombe maombi haya kwa imani. Mwambie Mungu ya kwamba ninakataa kila aina ya roho, kila aina ya roho ya kuzaa mapooza, kila aina ya roho ya hasara ninaikataa kwenye maisha yangu, kila aina ya roho ya kudhulumiwa, roho ya kutumikishwa, roho ya kuonewa haina mamlaka kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye, asante kwa ajili ya msikilizaji, asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye anatutazama na anayetusikiliza wakati huu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila aina ya roho ya umaskini kwenye maisha yako, kila aina ya roho ya umaskini ninaivunja, ninaikataa roho ya umaskini kwenye maisha yako, roho ya umaskini kwenye familia yako ninaiamuru ikuachilie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninarejesha chochote ambacho adui amekiiba kwenye maisha yako, narejesha mali yako, narejesha fedha zako, narejesha heshima yako iliyoibiwa, narejesha cheo chako ambacho kimeibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Chochote kilichoibiwa, chochote kilichoharibiwa, chochote ulichonyang'anywa na adui, na amuru kirejee kwako, kirejee kwako kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatakasa mikono yako, natakasa kazi ya mikono yako, nabariki kazi ya mikono yako, ninakataa roho za hasara kwenye mikono yako, nakataa kazi za hasara kwenye mikono yako, nakataa kazi za hasara, kazi za kudhulumiwa, kazi za kuonewa, ninazikataa kwenye maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza neema ya kuinuka na kufanikiwa, neema ya kustawi, neema ya kufanikiwa, neema ya kustawi. Hautazaa tena mapooza kwa jina la Yesu Kristo, hautazaa mapooza. Ninabariki kazi ya mikono yako, ninabariki biashara zako, ninabariki kuingia na kutoka kwako kuanzia sasa. Roho ya umaskini kuachilie, na kila utakalolifanya na kila utakaloligusa likafanikiwe kuanzia sasa. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kwa ajili yako na watoto wako na familia yako kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, ninaamini Mungu amefanya kitu kwenye maisha yako. Nataka uniandikie kwenye comment, nataka unitumie kwenye message. Wewe ambao unanisikiliza kwenye radio, wewe ambao unanitazama kwenye YouTube channel yetu, niandikie kwenye comment yetu ya kwamba ninakataa roho ya umaskini kwa jina la Yesu kwangu na familia yangu. Mimi na familia yangu hatutakuwa maskini katika jina la Yesu. Wewe niandikie hapo na mimi nitaendelea kukuombea. Lakini wewe ambaye unatusikiliza kwenye radio, namba ambayo unaweza kutuma message yako sasa hivi ni namba hiyo ambayo ninakutajia, ambayo ni 0718511417. Tuma ujumbe tu, andika chochote kwamba wewe ni fulani, unatokea wapi, alafu niambie kwamba natakasa mikono yangu. Andika kwamba nabariki za mikono yangu. Andika kwamba ninakataa roho ya umaskini, mimi na familia yangu hatutakuwa maskini katika jina. Niandikie, nitajua ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao tunakataa roho ya umaskini kwenye maisha yetu na kwenye familia zetu. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Ninakukaribisha kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili wiki hii, kuanzia saa 10 za jioni kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia Sinza kwa Remi. Na hema hili liko pale Sinza kwa Remi. Unapofika pale Sinza kwa Remi utaona Azania Hoteli, na fuata ile barabara ya Azania, na mbele yako utaona hema la maombi kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Mungu akubariki na Mungu akuinue, Mungu akuinue na Mungu akufanikishe. Wewe hutakuwa maskini, wala watoto wako wala familia yako hawatakuwa maskini, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen.